Selous TV, tupo pamoja.
Tabia ya baadhi ya wazazi kutojali watoto na kuwaacha bila uangalizi unaopaswa imeendelea kukithiri katika maeneo mbalimbali nchini, kama ilivyotokea kwa Bi Margaret Ngonyani aliyetelekeza watoto wake watatu na kutokomea kusikojulikana. Watoto wa Bi Margaret wamefahamika mara moja na majirani zake waliosisitiza kuwa ni kawaida ya mama huyo kusafiri na kuwaacha watoto bila uangalizi unaopaswa. Taarifa ya kuwepo kwa tukio la kutelekezwa kwa watoto hawa imeibuliwa na majirani wa Bi Margaret ambao pamoja na kutoa taarifa hii wanasema ni kawaida ya mama wa watoto hawa kuondoka na kwenda anakokujua yeye bila kuacha uangalizi madhubuti kwa vijana wake, kama anavyoeleza hapa Bi Fatuma Masanyika.
Mama yao anaondoka hapa mtaani bila kutoa taarifa kama anaondoka, anawaacha watoto wale pale wako peke yao, na mazingira yao kwa kweli sio mazuri, kwa sababu pale kuna watoto wa jinsia mbili, kuna wa kiume na wa kike, alafu wote wanalala sehemu moja. Kwa maisha ya saizi ni ngumu sana kuwaweka watoto wa kike na kiume sehemu moja, alafu hata kwenye mazingira kama hivi shule, manake hawaendi. Ukiuliza sababu anakuambia hawana daftari, hawana peni na mama yao hayupo. Inapelekea mpaka watoto wanafikia tu sasa wanaenda kufanya kazi kwa watu, yani za ndani, kama kuosha vyombo, kufua, ni mradi tu apate hela ili wale. Ukiuliza mama yao anasema mama aliondoka muda. Na akirudi hapa hana ushirikiano na majirani kwamba baba niulize jirani labda pengine mtoto wangu nilivyoondoka alikuwa anaishije, hamna. Yeye akija hapa kama mara moja ameondoka. Na watoto wale kama ulivyosikia kwamba aliwaombea tu shuleni pale kusoma kwa muda. Maana yake hakuwaandikisha kwamba hata usipoenda mwezi hawafanyi nini? Mwalimu hana muda nao kwa sababu hawajakabidhiwa rasmi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimeliona hilo sio jambo zuri. Na nimeona ni hatarishi. Yaani naona hawatendi, huyu mama hajafanya, yani sipendi hiyo tabia kwa sababu wale ni watoto wana haki za msingi za kusoma. Na wana malengo pia, pengine huko mbele wanaweza kama madaktari, manesi, lakini inaonekana ndoto zao mama yao ndio anataka kuzikatisha. Kwa hiyo sio vizuri.
Akizungumza kuhusu tukio hilo, Bwana Gamaliel Mundo ni miongoni mwa watoa taarifa Selous FM, amewataka wazazi kuhakikisha wanasimamia ipasavyo majukumu ya ulezi kwa watoto ili kuwawezesha kukua katika maadili na misingi inayotakiwa.
Naitwa Gamaliel Mundo, ni kiongozi wa ulinzi shirikishi mtaa Mtakuja Bomba Mbili. Nikiwa katika mizunguko yangu asubuhi ya leo, mwenyekiti alinipigia simu kwamba kuna dharura maeneo ya sehemu ya mtaani kwetu. Kwa hiyo nikawa nimekuja, nilipokuwa nimekuta watoto wako watatu. Mmoja ndio mkuu wa kaya kwa sasa hivi baada ya mama yake kuwatelekeza. Yaani ni mtoto wa kiume ambaye ni darasa la 6. Kwa hiyo kwa maelezo ya mwenyekiti nikaona kweli kuna haja ya kuanza kufuatilia mazingira ya watoto. Tukawa tumetanguzana mpaka eneo la shule wanaposoma, ambapo walikuwa wanasoma kwa muda bila kufanyiwa register, yani uhamisho uliokamilika, na kuonekana hawapo katika orodha ya wanafunzi waliokuwa registered ndani ya shule ya Bomba Mbili. Nadhani hii changamoto inaweza kuwa endelevu kama wazazi wengi tutakuwa hatufuatilii watoto wetu, na ile tabia ya vijana kutengeneza familia mbali, hatuulizii familia zinaendaje, yani malumbano ya sisi kwa sisi yanasababisha watoto kupata mateso. Yani naamini kwamba wazazi hata kama ulizaa mtoto sehemu fulani umwachia mama, kama ufuatilii na mkaelewana kwamba kuona familia inaishije, hii ndio inakuwa changamoto. Tunawatesa watoto sana. Na baadaye hata utapofika kusema uulizie mtoto wako, unakuta mtoto ashakuwa amefariki, amekuwa mwizi, ameuawa, kawa jambazi wakati ulikuwa ufuatilia. Kikubwa wazazi tujitahidi kufuatilia familia tulizoacha kwa wazazi wake. Yaani kama wewe wa kike umemwacha kwa baba, fuatilia mawasiliano. Na wewe wa baba umemwacha kwa mama, fuatilia mawasiliano ili kutengenezea mazingira rafiki watoto wetu wa mtaani.
Stahimili Mataka, mwenyekiti wa mtaa, anasema serikali ya kijiji chake inaendelea kufanya jitihada za kuwapata wazazi wa watoto hao. Hata hivyo, amewataka wazazi kuhakikisha wanasimamia jukumu la malezi kwa watoto wao sambamba na kutekeleza majukumu mengine ya familia zao.
Watoto, kuna jirani tu alikuja kuniambia, akanifuata nyumbani akaniambia, mwenyekiti, kuna watoto pale ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Wanaishi na mzazi mmoja, mama ambaye ni mama, lakini huyo mama akiondoka kwenda mashambani, na sio kwamba kwenye mashamba yake anaenda kufanya vibarua, huwa anawaacha miezi 2 mpaka 3. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanajitegemea wenyewe. Naomba niwasihi sana walezi na wazazi, hii tabia wanayoifanya, hii tabia ya kutelekeza watoto ni tabia mbaya sana, kwa sababu hawa ni watoto, sio kuku wala mbuzi. Kwa sababu hata ukiangalia watoto mazingira wanayolala ni mazingira hatarishi, yaani wanapolala utafikiri wanalala tu wanyama.
Kwa hiyo mimi naomba niwasihi sana wazazi, kama wanashindwa kuishi mjini ni bora, kwa sababu huyu mama amehamia kutoka Tunduru huko vijijini, ni bora angebaki huko huko kijijini kuliko kuja unakuja unahamia mjini wakati hujui utaishije. Sasa hivi hatua tunazotaka kuzifanya, kwanza tunataka tuwasiliane na mama yake, kwa sababu huyu mtoto ametuambia kwamba kuna rafiki yake na mama yake ambaye siku nyingine huwa anawasaidia watoto pesa ya kula. Tunataka tumfuate huyo rafiki yake kwanza, alafu yeye ndo atatuambia tunampataje mama yake. Lakini tukishindwa kabisa, sasa hapa inabidi tufanye tu mchakato wa watoto tuwarudishe Tunduru, kwa sababu babao mzazi yuko Tunduru.
Tulipotaka kujiridhisha kuhusu mwenendo wa watoto hawa kimasomo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bomba Mbili, shule wanayosoma watoto hawa, anasema.
Naitwa Mwalimu Siwetu Ahmadi, mwalimu mkuu shule ya msingi Bomba Mbili iliyopo manispaa ya Songea. Mahudhurio yao kwa ujumla sio mazuri hao watoto. Waliletwa mwaka jana mwezi wa 9, nikawapokea, nikawa nawafundisha darasani, mmoja akiwa la 5, mwingine la 3 na mwingine darasa la kwanza. Baada ya hapo sikuwaona, nikawafuatilia. Baada ya kuwafuatilia mzazi wao akaja, akasema watoto walihama kutoka Tunduru, baba yao yuko Tunduru. Kwa hiyo akaja mama yao, nikamwambia fuatilia uhamisho. Baadaye sikumuona tena. Ndio kama hivyo nilitolea taarifa wazazi kwenye serikali ya mtaa, watoto ambao hawafiki shuleni, ndio kama hivyo mwenyekiti alivyowatafuta na kuwaleta leo. Kwa hiyo wanaishi peke yao. Kwa maelezo sasa serikali ya mtaa wameniambia kwamba ni mazingira wanaokaa wanakaa peke yao. Kwa hiyo kwa toka kipindi hichi tumefungua shule wiki hili hawajaonekana. Ndio maana mimi nikawa nawatafuta, tupo tunasaka watoro. Sasa baada ya kukutana na hao watoto tumegundua hivyo wameachwa peke yao. Yaani mimi kuzungumza na wazazi hasa wakazi wa Bomba Mbili. Wakazi wa Bomba Mbili wamekuwa wengi kipindi hiki cha kifuku, wanawaacha watoto wanakwenda mashambani. Sasa wale watoto wanashindwa kujiongoza, wanakosa baadhi ya mahitaji ya msingi inawafanya washindwe kuja wapi? Shule. Ingawa sisi shule hatumfukuzi mtoto eti kwa sababu amekosa labda uniform au hana daftari au hana chakula. Wale wenye mazingira magumu walimu hadi wao sometimes tunawapa vitendea kazi kwa sababu serikali inahudumia. Watoto wenye mazingira magumu sisi hapa anayekosa penseli au peni au karatasi tunawapatia ili waweze kuandika. Shida sasa watoto wenyewe wanajenga uoga wapi? Nyumbani. Kwa hiyo mimi nawashauri wazazi wawe makini na watoto. Kama kata ya Bomba Mbili watoto utoro wa rejareja upo sana na hata wa kudumu. Ni mara nyingi sana nawapelekea majina serikali ya mtaa, ya Mtakuja au ya Merikebu. Mwenyekiti na mtendaji wanatoa ushirikiano mkubwa sana kwa shule juu ya kumanage utoro hapa shuleni. Tatizo kubwa ni wazazi ndio watoe ushirikiano.
Kutoka mtaa wa Mtakuja kati ya Bomba Mbili hapa Songea mjini, mimi ni Anifa Saidi.
Selous TV, tupo pamoja.